Okay, thank you very much. This is Nelson, and welcome to my VOO TV YouTube channel. Now, it's pretty late. It's like midnight over here, here in the USA. I'm in the East Coast, but I'm gonna present to you this interview. I'm gonna introduce to you to this lady. Her name is Mary. Mary is Kenyan, and she was in Saudi Arabia. Now, giving you some background information, back in November last year, actually, let me say November, no, October last year, Mary started communicating with me. And she was communicating with me from Sakan. For those who know, I mean, for those who don't know, Sakan is a private detention facility in the Kingdom of Saudi Arabia. So that communication started last year, October 24th, went on to November 9th. And all she was telling me is things are not okay here. So what Mary was doing, she will give me information about how other Kenyans at Sakan are doing. So yesterday, Mary texted me, and I'm going to read exactly what she said. She wrote, "I'm not fine. Juu nimekaa prison for 8 months, Saudia. Nimekuja juzi tu. Nimepata mambo iliharibika juu mpaka watoi wangu wamekaa like 1.5 years bila kwenda shule. But nashukuru Mungu nimerudi Kenya nikiwa hai. Saa hii sijui nianzie wapi juu sina mbele wala nyuma." Few minutes ago, I wrote back to her and I said, "Please call me," of which she did. She called me back. And I can tell you this, talking to Mary on the phone for only 3 minutes, she broke down in tears and started crying uncontrollably. And I told her, "You know what, Mary, najua kuna story. I know you have a story. And what I want you to do is, I want you to tell your story. I want you to speak so the world can hear us. Sorry, so the world can hear you and not me telling you your story on your behalf." So this is something which I've planned spontaneously. I'm gonna host this interview right here. I'm gonna wait for her to join this interview, and then she can tell us what's going on. This is raw. There'll be no editing. I'm gonna just keep on recording. Actually, let me see. So she just downloaded the app. Let me see. She's communicating, she's writing.
So we're gonna keep this thing running. It's gonna be unplugged. Okay. Wait a minute, ndio nafungua. Also, I want to say something before she gets in. About 2-3 weeks ago, I posted a video of Kenyan women who were protesting in Saudi Arabia, and they were outside Sakan. Now, what I know and what I just found out is that Mary was one of those women. Also, something she said, after that demonstration, 8 Kenyan women were arrested and taken to prison. So we're gonna check this story out. Mary will give us all the details. We can run the interview. So welcome to VOO TV. And this is Mary, also known as Mamake Ashley.
Mamake Ashley, yeah, that's me.
That's you. Okay, so Mamake Ashley, you're fresh and back in Kenya.
Yes.
Okay, your video is gone again, but we're gonna keep on talking. Bring back your video.
Okay.
Now, kwani uko kwa mjengo? Are you at work?
Sorry?
Are you at work?
Ooh. Yes, let me go down. Like 1 minute, I'll be down.
Okay, okay. Are you working there?
Yes.
Okay. Take your time, no problem.
I'm about.
This is our sister, Mary, aka Mamake Ashley. Actually, it's interesting because I was checking, I had to go back and start looking at the messages that you, the first time you sent me a message, and that was back in October 24th, 2021.
Yes.
It's been a long time coming. Okay, so go ahead. I'm gonna give you our, damn, are you building a tower?
No, we are building a house.
How many stories? 5 stories or something?
A lot.
Okay.
I'm here.
Okay. Are you gonna have, oh yeah, I can see 1, 2, 3. Yeah, it's a couple of towers. I mean, a couple of floors up there. Okay. Mamake Ashley, now you can settle. Let's try and run this thing. At least I hope you can tell your story in about 15, 10 minutes, okay?
Yes.
And actually what I'm gonna do is feel free, you can actually also communicate in Swahili. I think that's gonna be also better, especially for the audience that we are targeting with this interview. Ni sawa?
Ni sawa basi.
Okay, so Mamake Ashley, tuambie umerudi Kenya, ebu tuambie, tupatie background yako, pali umetoka a couple of weeks ago.
Mi naitwa okay, naitwa Mary. Kwa nimeenda kuhustle Saudi.
Yeah.
Nilienda last year January. Nikaenda kwa venye tu nilifika, nikaenda kwa boss. Sikukaa kwa hostel, nikaenda nikafanya kazi, lakini mwezi wa pili ikawa boss wangu hanilipi. Nikamwambia kaa haunilipi unirudishe kwa ofisi juu nilikuja hapa juu ya pesa.
Yeah.
Akakasirika, Siku moja akanichapa, alinichapa nikakaa like 2 days sifanyi any, niko kwa bed. Nikaona yenyewe naweza kufia huko. Ikafika ina extend ananithreaten na gun na ananiambia, "We si wa kwanza kukufa na utafanya kazi like 4 years na sitakulipa anything." So I was, "Hey, what am I going?"
Wow.
But nikajipe nguvu, nikajifanya mjinga, ikabaki lazima nicheze na mind ya huyo Mwarabu juu ningejifanya ngumu angeniua.
Yeah.
Kama aliweza kunichapa na ananichapa bibi yake akiwa hapo juu ni mbaba alikuwa ananichapa.
Wow.
So nilihave kuvumilia, nikavumilia, nikaona mwezi wa tatu, hiyo ni March, nikaona wacha nipo, tulikuwa tumepewa kadi ya ofisi nirudi.
Yeah. By the way, March last year.
Yes, sikukaa sana, nili 2 months na mawiki huko.
Okay.
Saa March nikapotea, nikaenda kwa boss. Ah, kwa nini nikatoka kwa boss nikaenda ofisi enye ilikuwa imeninunua all the way kutoka Kenya.
Ulihepa ama ofisi ilikuchukua?
Hapa ofisi nilijaribu kuexplain nia ikakataa. Mi nikaona the best thing juu tulikuwa tumepewa kadi nitafute taxi, nikapotea kwa boss wangu nikatafuta taxi nikaenda kwa ofisi.
Yeah. Okay.
Kufika huko, hey, nilichapwa na ofisi
Wow.
na pigia boss wangu simu na nikarudishwa kwa nyumba ya boss wangu tena. Nikashindwa sasa hii ni life gani?
Wow.
Sina option, sina place naweza enda. Nikakaa huko tena kwa boss wangu mwezi wa sita. Hey, venye tu nilifika kwa nyumba yake kunitoa kwa ofisi, akachukua sim card, akachukua simu yangu akaenda akaflash, akaeka Kiarabu. Sasa sikuwa najua anything. Sim card ashachukua, siwezi communicate na wazazi wangu, siwezi ambia mtu kwenye niko nini.
Wow.
Nikaona imekaa sana bila kuongea na mimi. Ikampigia, akipigiwa ananiambia, "Look, see your family." Anakata akaniambia, "No matter what, hautaisikia sauti yao." So I had, sikuwa na option juu huyu mwanaume ni karau, ananithreaten mpaka gun. Ah, nikaona enyewe wacha nikae venye tu anataka, lakini ilifika mahali nikaona siwezi vumilia. Sasa hiyo ni mwezi wa tisa, nikapotea, nikaenda police station, nikaeka fingerprints, wakaniambia, "Toka huku, boss wako ni karau mkubwa na sitaki, hatutaki kufutwa kazi." So I was kwani huu mtu nani?
Wow.
Hey, so I was surprised, nikafukuzwa, nikakaa hapo nje ya police station, nikalia, nikalia, nikashindwa nina wapi, sina sim card ati naweza pigia mtu, sina anything, sina hata huyo karau akakubali kunilipia taxi na kunipe direction kwenye nitaenda.
Yeah. Yeah.
So the next step ilikuwa ni kuenda deportation inaitwa Sakan.
Yeah. Sakan, yeah. Yeah. Kwa wale ambao to the viewers who are watching this interview, Sakan is a private detention center in Saudi Arabia. Yeah, endelea.
Yeah. Mi nilienda huko Sakan, hey, nikafukuzwa, nikaambiwa huku huwezi ingia, lazima ukuwe uko na embassy ama office, mtu wa ofisi ama boss wako ama police station. So I was na nimekuja yani kutafuta usaidizi, badala mnisaidie mnaniambia sijui zilienda zilienda. Nikafukuzwa tena, nikafukuzwa nje ya gate, nikakaa hapo nikalia, nikalia, nikashindwa sasa nitaenda wapi? Hey, siku give up. Dem mwingine alikuwa anaingia huko, I think alikuwa ni Kemboi, akaingia akamaliziwa na kutoka, maybe alikuwa anafanya process ya kuenda home.
Yeah.
Kisha akaniambia yeye ni Mkenya, bra bra bra, ati wacha kulia, huku Saudia lazima ukuwe mgumu juu mateso yenye iko huku ni mob, na ukishinda ukilialia hakuna mtu wa familia yenu hapa karibu.
Yeah.
So akaniambia ingia taxi, nitakuandikia place enye utaenda usaidike. So alinidirect kwenda place inaitwa Ministry of Labor.
Yeah.
Venye nilienda Ministry of Labor, hapo sasa ndio nilisaidika, nikakujiwa na embassy ya Kenya Sakan, ikanirudisha Sakan.
Okay. So kutoka pale, so the process ili Uenda kwa Ministry of Labor, Ministry of Labor ina communicate hapo in embassy inakuja na kuchukua, inakupeleka Sakan officially.
Hapo ndio embassy ilikuja ikanichukua, ikanielezea shida yangu, ikanisikia, ikaniambia usijali, tutakusaidia na ndio maana tuko huku. So nikaambiwa niingie gari, nikapelekwa Sakan deportation. After kupelekwa huko, sasa mi kuangalia chenye nimego through, nikaambia embassy sitaki anything, nadai nataka tu kwenda home. After all those things nimepitia, I'm satisfied with it. I rather go back in Kenya. Hata mia nitakuwa napata, it's well and good than to stay a place I can die anytime. Aya, akanisikia akaniambia ni sawa, kaa hapa tukuprocesie, tukifanyanga clearance na boss wako ndiye akuje akurelease uende home.
Kwa sababu boss wako lazima assign the exit ndio utoke pale. That's right.
Nipe ndio nitoke.
Yeah.
Aya. Nikakaa like 2 days, embassy ikaenda, nikakaa like 2 days huko, nikaa hostel hivi, ni place kubwa. Nikakaa like 2 days, ofisi yangu ikakuja ikanibeg, ikaniambia turudi na wewe kwa ofisi, tutakutafutia boss mwingine ama tutakusafirisha kama unataka kusafirishwa. Mi nikawaambia kama nilikuja huko
Wow. I think your bundle zimeisha. Bundle.
nikawaambia mnichange nyumba, mkaniambia lazima nimalize contract yangu huko juu mpaka mlinicha beg, akanibeg, mi nikakataa, nikamwambia hapana, enda ambia bosi wangu alete kila kitu nisafirishe kutoka hapa. Aya, mwenye ofisi akakasirika, akaenda na akaniambia wewe utakaa hapa mpaka ile siku nitasema utaenda. So I was sasa what is not going on? Sasa nikashindwa, hii I wish ningekaa Kenya juu singekuwa napitia mambo kama hii.
Yeah.
So nilikaa like two months. Kukaa 2 months, mi nikaona nimekaa sana na wameniwastia time, na after all niko na expenses, mtoto wangu anataka kwenda shule, mamangu ndo huyo nini.
Ulikuwa na any savings, ulikuwa na any savings hizo miezi zote ulikuwa umefanya kazi?
Nikaona hizo miezi 9 sikuwa na savings juu boss wangu nilikuwa mpedo, saa zingine akosa kutuma, saa zingine anatuma na miezi
Alikuwa unatumia familia yako directly Kenya?
lakini saa zingine alikuwa anakataa, ananiambia sina ruhusa ya kuenda kwa bank, only yeye anaweza enda. So mi sikuwa na option juu unajua alikuwa ananithreaten kuniua. Saa nilikuwa naogopa sana juu kama mtu anakuwekelea gani hivi na anaicock, what else, ni nini imebaki? Na anakwambia anza kukufa.
Wow.
So I was we, wacha mi nitulie venye tu anataka, Mungu atanisaidia, nitaenda kwetu hata kaa sina pesa. Pesa si muhimu kama uhai wa mtu.
Yeah.
So mi miezi 4 hakunilipa, kumistreatiwa ndo hiyo, ukuli food, anasema we ni mnono, anataka upungue. Hey.
What?
Yeah. Mi nimeishi kukula cubes na chai, na chai yenyewe ni strong tea, au hataki utumie maziwa, ama kama ni food anakula enye imebaki after kukula ndio wananipea. So sikuwa na option juu sijui mtu any, sijui nini. After that tukakaa Sakan 2 months. Kukaa Sakan, mi niko na wananiwastia time.
Yeah. October, November.
Yes, nilienda nilikaa Sakan 2 months and tuka strike.
Okay, that's very interesting. Before uendelee, actually nilikuwa naangalia zile, kuna video ambazo ulikuwa unanitumia na nikaona kuna video ambao ulinitumia mulikuwa mna argue na watu mkisema wamekuja wakiwa wengi, wanataka nini.
Yes.
Let me ask you a question. Was that the time ambao mulishikwa ama ulishikwa baadaye?
Nilikuwa nimeshikwa kitambo. Sasa hiyo siku ni after
Oh, ulitoroka.
tumekaa huko like 2 months, tumestrike.
Tumeambiwa ati tickets zimekuja za emergency, ati ni wakati wa kuenda Kenya. So I was, hey, hizi tickets na mbona wananiforce mimi peke yangu niende au wengine hawashindani? So mi niliona nikaa wako na nia mbaya, juu ilifika mahali mpaka wananishika matrauza, ati ingia kwa gari wewe uende sijui. Mi nikamuuliza, ni nini unaniuliza? Mimi siku strike peke yangu, tuli strike like Kenyans 50.
Yeah.
Na sasa wewe unanitreat ni kama mimi ndio nilistrike peke yangu. Mume yako ni nini? Akaniambia wewe usicheze na mimi, hata naweza enda, hey, nikufanyie kikitu, ati I can even kill you. So I was we mi nikamwambia siendi mahali na sitoki hapo. Nikajificha, nikarudi na huko ndani, nikakaa huko like 2 months.
Sakan.
Yes. Lakini wakaniambia one way or the other lazima utakuja kujoin marafiki zako huko kwenye wako jela. So I was guy, walipelekangwa jela.
So Mary, so hiyo time ambao muli strike mara ya kwanza, kuna wasichana walishikwa wakapelekwa jela.
Tulistrike kama jana, the following day tukakuja tukaendea wasichana saba. For me sikuenda, so walienda wasichana sita.
Na walipelekwa jela gani? Hebu ambia the viewers.
Inaitwa Alimalaz.
Alimalaz. Okay, endelea.
Wakapelekwa Alimalaz, lakini before wafike huko walikuwa so stranded juu walisema walishikwa na mapolisi after kushikwa. Hey, so I was wa okay. Alafu wanasema before, walikuwa nea, hey,
Wow.
wacha tu. Lakini venye walifika si wakatutumia nini voice, wakaniambia Mary, hata heri venye ulikataa kuenda. Wanalia, wananiambia si tumepelekwa jela, hatujui tuko wapi, hebu mtu track mjue kwenye tuko. So I was guy, sasa na mimi ningeenda, si ningekuwa tu hapo.
Wow.
Sasa mi nikakaa nikatry. Unajua sasa juu uko Saudia huwezi try kutafuta usaidizi na yani hakuna venye unaweza saidika, juu unaweza saidika lakini it's a long way.
That's right. That's right.
So mi ilibaki tu hivyo, si kushindania, nikasema okay, Mungu awasaidie wakae tu place poa na wataenda tu home. Sasa mi kukakaa ndio nikaenda December date 11 nikashikwa, nikawekwa pingu ya miguu na mikono, nikaingizwa kwa gari na magari kaa mbili hivi, nimesimamiwa ni kama nimeua na sijaua, nikapelekwa jela. Sasa nikapata hao wengine huko.
So at the end of the day bado walikukujia on the 11th of December last year ulishikwa na ukapelekwa Alimalaz.
Juu alikuwa anakuja wanatry kunikimbiza. Sasa juu hiyo Sakan kuna watu wengi. Sasa mi nilikuwa nalala kama leo nalala kwa room ya Bangali, kuna nini zote, country zote, kuna nini, so leo nikilala huku, kesho nalala huku kwingine hivyo.
Yeah. Oh, okay, naelewa.
Hawakuwa wananiona vile, hata siku watoka toka nje.
Yeah, lakini ulikuwa kwa wanted list ya wale ambao walikuwa wanataka kuenda upelekwe ndani.
Juu hata mkubwa wa ofisi aliniambia hakuna venye unaweza kosa kuenda na wale wengine walienda.
Jua strike.
But kuna msichana mmoja anaitwa Lilian, ako huko Sakan. Huyo sasa ndio ule mbaya kabisa. Juu mwenye huko Sakan alikuwa amesema huyu mwenye amebaki aachanwe na yeye, asafirishwe aende nyumbani. Wenye walienda wachanwe na wao walienda. So huyo msichana alikuwa na guts ya kuniambia ati wewe utajua Kenya, ati Saudia sio Kenya, lazima utaenda jela kwenye wale wengine wako. So I was huu Mkenya na anafaa apiganie rights zetu, mbona ametugeuka badala atusaidie?
Oh.
So sikuwa na All of a sudden nikashikwa date 11, nikapelekwa.
Wow. Yeah. So tell us from there, umeenda Alimalaz December 11th. Hii sasa ni jela jela.
Hiyo ni jela, hadi hata kuona jua uoni.
To explain here, give us a brief explanation kwa sababu najua you have a long story. Umeingia huko, what did you experience ukiwa pale ndani before we come to the conclusion of you leaving Almalaz?
Chenye nili experience hapo sio easy kutoka, ni ngumu sana juu wacha tu place yenyewe hakuna kuona mpaka jua, mnakaa mkiwa kukula, yes, mnakula, lakini mateso enye iko huko, hey, unawekwa place inaitwa agency place, unafungulia KF, unatoa sweta, baridi inakupiga. Ukitoka hapo unaenda direct hospitali. Ni kubaya sana.
And wanafanya hivyo intentionally?
Si intentionally, as in sasa unaona kama mimi nilienda huko ya kustrike, so nawauliza sasa, mbona mmenieka huku na si kustrike peke yangu, mbona msishike hao wengine? Kama ni kotini mnipeleke.
Yeah.
Wana "You are too stubborn, we must teach you a lesson." Unapelekwa agency.
Wow.
Yeah. Ukisema unataka kwenda home, mi kama kila time nikipeana kadi yangu nilikuwa naambiwa ati chenye imebaki ni embassy yako ikuje ikurelease. So I was embassy yangu imefanya nini? Yani inahusikana aje na kwenye nimeletwa?
Yeah.
Juu sikuwahi ambiwa, nilikuwa naambiwa sina kesi, lakini chenye imebaki ni embassy yako ikuje ikutoe, ilete document.
Wow.
So
Na nikuulize, kuna wakati ambapo ulipelekwa kotini?
sijaipelekwa na niliambiwa sitaienda kotini, but nitakaa huko mpaka ile wakati watachoka ndio watanipeleka nyumbani.
Na ulikaa Alimalaz for how long?
Nilikaa miezi 5 na wiki 3.
When was the last time ulitoka pale Alimalaz?
Nilitoka nini? Nilitoka mwezi wa
Unakumbuka date?
Nilitoka last month.
Na kutoka Alimalaz ulienda straight airport?
Hapana, nilienda place ingine inaitwa deportation.
Gani?
Inaitwa bado inaitwa aje?
Tarhil.
Hill, Tarhil.
Tarhil, yeah.
Nikakaa huko like one week ndio nikasafirishwa.
Na mlitolewa mkiwa ngapi? How many people were released on that day?
On that day tulitoka watu watano.
Wa Kenya.
Wakenya watano.
Na ni wale ambao mlikuwa mmestrike nao pale Sakana ama ilikuwa ni Wakenya wengine?
Hapana, hao ni wengine wenye tulikuwa tumestrike na wao walikaa huko Alimalaz like 2 months 2 weeks. Venye tu nilipelekwa jela wakariliziwa, wakasafirishwa, nikabaki.
Wow. So hao walikaa 2 months, walikaa 5 months 3 weeks.
Eh,
Nikuulize before to come to the closing chapter, which is very very touching. Na hapo ndipo nataka uongee. Ni Wakenya wangapi ambao wako pale Alimalaz?
Ni wengi, wako like Wakenya 50.
Approximately. Na makosa ambao wanashtakiwa ni gani?
Unaweza kuwa ulikuwa kemboi, yani unapatwa kwa barabara unashika, ama bosi wako anakuwekelea kitu, umeiba kitu, unapelekwa huko, yani ni
Yeah, hivyo ndio wanafanyanga.
Si reasonable.
Yeah. Na mtu kama yeye ambao unaambiwa uli strike na unafungiwa pale. Okay, Mama Ashley, now comes the touching point.
Yani wana
Uliponipigia simu, ulianza kuniambia
Yes.
umerudi Kenya.
Yes.
Tell us vile ulipata mambo na ukuwe very open.
Mi niko very open. Nilirudi Kenya. Nilirudi ikiwa on Monday. Venye nilirudi on Monday, nilifika home kwetu, nikapata watoto hawayuko.
Wow.
Lakini iliniuma sana.
Yeah.
Juu kama nimesikia time hivyo, watoto wangu hawangeteseka. Nilipata ndio.
Mama Ashley, ulipata watoi hawako, watoi walikuwa wamepelekwa wapi?
Walikuwa wamepelekwa children's home.
Children's home. Na bado wako children's home?
Eh, bado hawajatoka.
Mama Ashley, kuna kitu uliniambia, ukaniambia, niambia Mike, sina mbele sina nyuma. How do you explain that? Watoi ndio hao wameenda, wako children's home. How many kids? Hebu ambia the viewers. Ni wangapi? Watatu?
Watoto wote ni wanne.
Yeah.
Mmoja ni wangu, mmoja ni wangu,
Yeah.
wengine wawili ni wa sistangu.
So hawa watoto ulikuwa unachunga watoto wa sistako.
Eh, watoto wa sistangu na sistangu na mtoto wangu.
Mama Ashley, naona sahii pale ulipo unafanya kazi ya mjengo.
Eh.
From Kenya to Saudia, kupitia mateso kwa Mwarabu, kupitia mateso Sakan, kushikwa, kupelekwa jela, kupitia mateso ingine, kurudi nyumbani, shida zingine zimekugojea huko, watoto wamechukuliwa, wako children's home. That's too much. That's too much to carry. It's too much.
Yes.
It's too much.
It's too.
Ni yapi ungetaka kutuambia? Because we are listening. The world is listening to you right now.
Mi chenye naweza sema, embassy yetu ingekuwa inatusaidia, hatungekuwa tuna go through chenye mtu ana go through huko Saudia.
Wow.
Wametuachilia sana, hawatushughulikii.
Yeah.
Yes. Na kuliko mtu aende ateseke, heri tu ukae Kenya, chenye utapata mtumie tu kwa hiyo siku, kuliko kwenda place udhani unaenda kuexpand, yani udhani unaenda kutengeneza life yako, lakini ni kwenda kumbe ni mateso ingine more than yenye ulikuwa unapitia huku Kenya. So
Mama Ashley, let's say kama sahii ukaenda kwa airport upate wasichana 150 wako hapo wanagojea kupanda ndege waende Saudia, ungewaambia nini?
Ninaweza waambia wasidee juu hiyo country imeharibika kabisa. Heri waende place ingine kuliko Saudia, na kuna mistreatment mingi sana.
Ulikuwa umeandikwa kazi na Mwarabu ambaye ni senior police officer,
Yes.
na alikuwa hiyo ni kitu ilikuwa inajulikana. Huyu Mwarabu umetuambia vile alikuwa mpaka Actually, I'm imagining that moment anakuwekelea gun kwa kichwa and he even cocks the gun.
Yes.
Let me ask you a question. Have you thought about doing any kind of counseling?
Naweza taka.
That's one thing I'm going to recommend. Now, let me actually say to, if there's anyone who is viewing this interview today and you really can help our sister, I'm going to appeal to you to volunteer. You need to, kuna vitu mingi sana uko supposed to process, my sister. Vitu mingi sana. Vitu mingi, mingi sana. Yale ambayo umetuelezea hapa, this is not something which you just can close your eyes and forget. Okay? So fanya hivi, kwa sababu sitaki, najua uko kazini.
Niko job.
Fanya hivi, sitaki waanze kupiga makelele. Thank you very much for taking your time. Nitakupigia simu. Okay?
Yes.
Nitakupigia simu and then I will take it. I will see the way forward. Sounds like a plan?
Okay, I will appreciate. Thank you so much.
Umeniambia uko Thika?
Niko place inaitwa Thika Ngoingwa.
Ngoingwa. Okay. Mama Ashley, it's a very sad story. Mimi hiyo story ya kuja nyumbani unapata mpaka watu washachukuliwa. That actually broke my heart. Unafanya kazi kwa is, unafanya sasa mjengo full time ama?
Hapa nimepata tu place ya kujishikilia.
Wow. Okay, I understand. I understand. I understand. Thank you very much, and let's catch up baadaye when uendelee na kazi, and then we'll see the way forward. We're talking to you, you're someone, you're so eloquent. Like when you speak English, like you flow, like you're so eloquent. Like this should not be happening to you.
Yes. Juu sikuwadhani yani maisha inaweza penduka hivyo. Juu na hata nikiwa Kenya nilikuwa nakaa life poa. Ningejua, I wish I knew.
You wish you knew.
Singeshinda niki.
You wish you knew.
Yes. Because I used to stay a better life than this staying right now.
Wow. Wow.
Yes.
Okay, Mama Ashley. So rudi kazini ndio wasianze kuuliza pahali huko. Sitaki upate any issues. And then I'll call you later. Sounds like a plan?
Okay.
Okay, God bless you and God protect you. And I'm happy you are back home ukiwa hai.
Yes, me too. I'm happy for that because pia watu wengi juu on that day tulikuja, watu wengi walikuwa wanateremshwa tu, masanduku ndizo zinatolewa.
Yeah. Maiti.
Despite sikukuja na kitu, I'm happy, I'm alive and I can naweza mwakazi na nikue back.
That's right. That's right.
Nikue.
That's right. That's right. Okay, Mama Ashley. God bless you and thank you for your time. And we'll stay in touch, okay?
Okay, thank you. And I will say kama tunaweza as in, kuna wengine wamebaki na wanashindwa watatoka huko aje juu you take time.
Go ahead.
Kuna mwenye amekaa mwaka, kuna mwenye amekaa 3 years. Wazazi tu wanashindwa watoto wao walienda wapi, lakini wanakuanga tu kwa hizo jela. Juu huko kuongea na mtu ni ngumu, juu hauna pesa ya credit, hujui mtu huko.
Hata sijui niseme aje juu mtu
Did you say, umesema, did you say 3 years? 3 years?
Yeah, even 6, even 5, even 10. Kuna watu hufungwa tuseme hata miaka 3, miaka 4. Unaweza maliza kifungo ukose kusafirishwa. It's a quite challenge. That place is not easy.
Wow.
Yes. Okay. Mtu tu hushindwa, wazazi hushindwa watoto wao wako wapi,
Walienda wapi?
lakini wako kwa hizo jela, si ati wanakuwa wamekufa, wanakuanga tu wako uhai. Ni vile saa hauna option, utaanza wapi nini, hauna credit, unashindwa utaambia mama yako uko wapi, juu alikuwa anatarajia umeenda huko ndio umsaidie. So
Yeah.
yes, it's a quite challenge. That place is not good. It's a bad place.
Mama Ashley, I would like to actually nataka ufanye kazi, and then actually we will also catch up on a part two, and we can also do like a part two of your interview, because I'm sure kuna mambo mingi sana ungetaka kutuambia, especially your communication ya kutuambia the lifestyle ya pale Ali Malaz prison, na pia kuongea vile umeongea sahii, kuambia wazazi ambao pengine wamekuwa wakiuliza mtoto wangu yuko wapi, and they are locked up there. Okay, maybe there are some names you can remember. Maybe there are some names you can call out. Thanks God you're in a free country. You're in Kenya, you're in a free country, and you have the freedom of expression.
Yeah.
So I will still like to invite you for part two.
Yeah. Okay.
Okay?
Okay. Okay.
Okay.
Thank you.
God bless you. We'll talk, we'll talk, we'll talk.
Okay, have a nice day. Thank you so much.
Hapa it's 2 a.m. It's 2 a.m. at night. Ni saa 8 za usiku hapa, so.
Oh, ni mchana.
Okay, sawa. Thank you, Mama Ashley.
Sawa basi.
Okay, bye.
Bye bye.